Mwanza ni moja kati ya majiji ambayo yanakuwa kwa kiasi kikubwa sana na ukizungumzia Mwanza labda ya miaka mitatu iliyopita na leo ni tofauti sana. Mwanza kuna jengo ambalo linajengwa na linasemekana ndo litakuwa ni jengo refu kuliko yote, liko maeneo ya Capri Point Mwanza, na ujenzi wake umeanza tangu 2013 mwishoni, na kwa mujibu wa engineer anasema jengo hilo litakamilika mwaka huu mwishoni, yani 2017 Novemba. AyoTV imefika kwenye hilo jengo ambalo liko Capri Point na kuzungumza na engineer ili atueleze yani kuna kitu gani kingine ambacho ni tofauti na jengo limefikia wapi kwa ujumla. Lakini linasemekana litakuwa na urefu wa ghorofa 17 kwenda juu, na kwa juu litatoa nafasi ya kutua helikopta, na inasemekana litakuwa na zaidi ya vyumba 100 vya kulala.
Naam, asante sana. Mimi naitwa Mhandisi Suleiman Salmin, nipo hapa site kwa niaba ya NSSF na nipo kwa ajili ya kusimamia mradi huu, kuangalia namna kazi inavyoendelea katika kuangalia ubora na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa kufuata taratibu zote za ujenzi.
Naam, tunahitaji kujua kwamba kwa sasa tayari jengo limefikia wapi.
Jengo sasa hivi tumesonga mbele, tumeshamaliza structure yote, kwa maana ya kwamba yani ule mhimili wote wa jengo la hoteli ushakamilika, kwa maana zile floor zote 17 zishakamilika, na tulishaendelea pia kuweka tofali, kuweka kuta kwa ajili ya vyumba vya hoteli na sehemu mbalimbali za ndani ya hoteli mpaka mwisho wa yani ile floor ya mwisho ambayo itakuwa kuna helipad kwa ajili ya kutoa helikopta, na yenyewe pia ishakamilika. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na mambo ya finishing, kwa maana kumalizia mambo ya kupiga plaster ndani ya vyumba pamoja na kumalizia baadhi ya structures zingine au majengo mengine ambayo kama vile swimming pool. Lakini majengo yote kwa ujumla kwa maana ya hoteli pia na majengo kama mawili mengine ambayo ilikuwa ni workshop pamoja na kitchen kwa ajili ya hoteli, yote na yenyewe imeshakamilika, kwa maana kwamba yani zile structure zake zimekamilika. Kwa sasa tuko katika hatua ya finishing, kwa maana ya kumalizia plaster na pia kumalizia na mambo kama ya ceiling, kupiga floor na mfano hayo.
Kule kwa juu mnapotarajia kutakuwa kunatua helikopta, labda ni aina gani ya helikopta ambazo zitakuwa zinatua kule?
Aina ya helicopter inategemea uwezo wa hiyo helipad yenyewe, na uwezo wa helipad yetu ni ilikuwa designed kwa ajili ya kutoa wanaita twin engined helicopter. Kwa hiyo ndio uwezo wa hii helipad yetu, na lazima ifate taratibu na masharti ambayo yamewekwa na TCAA, Tanzania Civil Aviation Authority, kwa maana kuangalia ukubwa wa ile helipad yenyewe kulingana na hiyo aina za helicopter, na aina hiyo ya twin engine inahitaji ukubwa fulani ambao ndio tumeutekeleza katika hii helipad yetu. Lakini pia kuna mambo ya ziada ambayo yanatakiwa yawepo katika helipad kama vile safety net kwa ajili ya usalama, kwa hiyo ambayo inakuwa inazunguka katika perimeter ya ile helipad, na pia inatakiwa ziwepo ngazi za kuescape kama vile fire, na pia iwe ni rahisi pia labda kama kuokoa watu kwa ajili kutokea moto katika jengo waweze pia kuescape kutokea juu. Kwa hiyo kuna ngazi ambazo zinafikisha watu mpaka pale juu, na pia mtu anapotua pale juu kuna ngazi ya kushuka, kuna ngazi mbili, na pia kuna takiwa viwepo vitu vya kusuppress labda moto ukitokea, kwa mfano kuna fire extinguisher na mfano hayo.
Kuna uwezekano wa kutua labda helikopta mbili kwa pamoja?
Hapana, ni helikopta moja tu, yani ambayo ni twin, ambayo ni twin engine, ambayo ni helikopta ni kubwa, ya ambayo ndio kama zinazotumika.
Sawa, na kwa hiyo sio kila helikopta inaweza ikatua.
Yes, sio kile helikopta, lakini helikopta ndogo kabisa inaweza katua, na hiyo ya twin engine ni helikopta kubwa. Hii ni mahelikopta ambayo ni makubwa kama yale yanayotua kwenye maheli deck yale, kwenye mameli makubwa yale, hiyo haiwezi kutua hapo.
Tunatarajia ama mnatarajia kwamba jengo litakuwa na vyumba vingapi vya kulala?
Vyumba vya kulala vitakuwa kama 168 hivi, lakini vitakuwa tofauti tofauti. Kuna ambao vitakuwa ni vya standard type na vingine vya executive type, vingine vya diplomatic na vingine vya kama presidential suites na royal suites zitakuwepo. Pia kutakuwa kuna sehemu ya gym na fitness, kutakuwa kuna sehemu ya spa, kutakuwa kuna main restaurant ambapo pia hata watu wa nje wanaweza wakahudhuria. Pia kuna sehemu ya jacuzzi kwenye floor ya 4, na kuna sports bar, na kuna baadhi ya restaurants zitakuwepo, kwani ziko ndani ya baadhi ya floors, na kutakuwa kuna conference hall pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, na muonekano wake kwa nje litakuwaje jengo?
Muonekano wa nje ni kama litakavyoonekana katika picha hapo, lakini itakuwa ni kuna cladding ambayo ni kutakuwa kuna tiles kwa nje, Yani kuanzia floor ya 5 kupanda juu zitakuwa zina rangi tofauti zile tiles kama inavyoonekana, rangi kama ya limestone cream fulani, na chini yake itakuwa ni kama grey fulani, ni limestone inaitwa negro ambayo ni kama ya rangi ya grey kwa chini, yani chini ya floor ya 4 kushuka chini. Na kutakuwa pia kuna curtain walls kama vioo ambavyo vinazunguka, na kutakuwa pia kuna partitions kutoka katika vyumba kwenda katika balconies.
Mnatarajia kuweka kwa labda usafiri wa aina gani kule ndani? Kutakuwa na lift labda ya kutumia umeme au ya ngazi au ya ikoje pia?
Okay, ndani ya jengo tuna lift 11 na 10 zimegawanyika katika floor tofauti tofauti, na kuna ambazo kwa ajili ya wateja na kuna ambazo kwa ajili ya firemen pamoja na service kwa ujumla kwa ajili ya wale wanaopata huduma katika hoteli. Lakini moja itakuwa kwa ajili ya handicapped people, yani kwa ajili ya watu ambao labda ana ulema. Kwa hiyo hasa kwa ajili ya kutoka kwenye ground floor, kutoka katika sehemu ya reception kwenda kwenye main restaurant, kwa sababu kuna tofauti ya level. Kwa hiyo kuna ngazi na mtu ambaye mwenye ulema hawezi kupanda pale. Kwa hiyo tumeweka special lift kwa ajili yake. Kwa maana akitoka kwenye ground floor akitaka kwenda kwenye main restaurant, basi anaweza kupanda hiyo special lift yake.
Na mnatarajia litakamilika lini?
Jengo letu tunatarajia likamilike mwisho wa mwezi Novemba 2017.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.